You elect him as the MP, as the senator. Inamaanisha sasa umempa nguvu aniue. You've given the guy power to kill me. Sababu anasema kale kijana kalikuwa anisumbua iko wapi? Kanyaga. Maliza, piga risasi. So you've empowered this person to finish me. So why should I continue showing you?
In Kenya, having the best and the most ideal president is still not the solution towards the political problems that Kenyans are facing. Listen to Morara Kebaso as he explains this.
Sijui kama wewe kama Mkenya umeelewa ile shida ambayo iko nchini Kenya. Naomba unisikilize kwa makini kwa dakika mbili nikueleze ile shida ya kisiasa ambayo iko nchini Kenya yenye ilifanya mimi nikasema wacha tu niende nikapumzike. Nataka nikupe scenario nzuri na nimewahi kuisema lakini nitairudia leo. Kwa mfano, tuseme kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu umemchagua Morara Kebaso, amekuwa ni rais wa Jamhuri ya Kenya. Lakini vyama vya kisiasa ambavyo viko nchini Kenya ni vyama vya kikabila. Unapata hiki ni chama cha Waluhya, hiki ni chama cha Wakikuyu na hiki ni chama cha Wajaluo. Ndio ukweli, wakati mwingine wanakuwa na ushawishi kwingine, moja mbunge moja moja pande zingine, lakini unapata sana sana umaarufu mkubwa wa hicho chama uko na region ambayo inatawala ama ambayo ndio kabila ambayo iko kwa hiyo chama kwa wingi. Sasa umemchagua Morara, amekuwa ndio rais. Lakini yule Ruto ambaye nilimshinda kwa uchaguzi, chama chake cha UDA kiko na wabunge 60 ama 70, 50 wakiwa ni Wakalenjin. Kile chama cha Rigathi Gachagua kiko na wabunge 40 ama 50, 30 ama 40 wakiwa ni Wakikuyu. Sasa hata kama umenichagua mimi niwe rais, ni kwa mfano tu natoa mfano, nahitaji baraza la mawaziri kwa sababu chini ya rais, ili niweze kufanya utendakazi ambao ni mzuri, lazima niwe na mawaziri wa kuaminika, wachapakazi, wenye qualifications nzuri ambao wanaweza kuchapa kazi na kudeliver, kwa sababu ile kazi sitaenda kujifanyia, lazima ifanywe na watu. Wale mawaziri lazima waidhinishwe bungeni. Kule bunge, wabunge ambao wako pale ni vyama vya kikabila. Sasa itabidi mimi niende nikanegotiate na Ruto na nikanegotiate na Gachagua ili waweze kuniidhinishia mawaziri wale ambao nimewachagua ambao watafanya kazi nao. Ili kuzungumza nao, wale wabunge labda watasema mimi nipewe kandarasi ya barabara fulani, na mimi nipewe tenda ya kujenga hospitali fulani, na mimi nataka mnipatie tenda ya SHA, na mimi nataka mnifungulie duty free ni import sugar. Nitafanyaje? Nitafanyaje? Na sheria inasema lazima waidhinishwe bungeni. Je, Gachagua akikuja kwangu aniambie mimi nataka Gakuya akuwe ndio waziri wa masuala ya ndani wa interior, mimi nitafanya nini? Na yeye ndiye ako na wabunge. Ruto akikuja kwangu aniambie mimi nataka Oscar Sudi, Ama Kamket, aniambie Kamket ndio nataka awe sasa ndio CS wa Treasury. What would I do? Absolutely nothing, kwa sababu wewe umechagua mbunge, lakini umechagua mbunge kwa vyama vya msingi ya kikabila. Mme-empower kingpins na mme-empower tribal political parties, ndio inasababisha sasa hiyo tribalism iko na nguvu sana. Inamaanisha hakuna kitu naweza fanya, kwa sababu nikishakuwa na Oscar Sudi ndiye sasa waziri wa Treasury, na nimekuwa na Gakuya sasa ndio waziri wa Interior, how will I deliver? How will I deliver? Hata huyo Oscar Sudi mwenyewe hatakuwa ananisikiza mimi kama rais, atakuwa anasikiza yule ambaye alimpatia opportunity ya kuwa CS, ambaye alimnominate, ambaye ni Ruto. Are you getting the problem? Now, not just CS, every other senior government position, mambo ni hayo hayo. CS lazima nitafanya hivyo, PS lazima nitafanya hivyo, Office of the DPP anapita bunge, lazima nitafanya hivyo, Director of Criminal Investigation anaidhinishwa na bunge, lazima nitafanya hivyo, EACC anapitanga bunge, lazima nifanye vile vile. You see, all those senior government positions, they are approved through parliament. Hata maambassadors wote itabidi nifanye namna hiyo. So I'll end up with a team of people that completely, I'm sure, 100% sure, I can't deliver.
Sasa ndafanya nini? Okay, tuseme nimeamua sasa wacha niongoze kwa nguvu ama kwa kiimla. Jeshi pia itagawanyika kikabila. Kwa sababu hata ukichukua mtu wa kabila yako umweke ndio Major General wa jeshi, na mabrigadia na makapteni na commanders wa the different forces mpaka chini ni wa kabila tofauti, nao wataambiwa na watu wao, huyo mtu anamaliza kabila yetu. Sasa msipowacha ukabila, hamwezi kusaidika kabisa. Mimi nimetembea Vampire Diaries Kenya mzima, nimekuja mpaka kwenu kwenu kabisa, nikakuonyesha kwamba hii hospitali ilikuwa imewekewa kiwango cha pesa milioni 600, tayari mkandarasi ashalipwa milioni 500, ushahidi ndio hii, na hospitali yenyewe bado ni nyasi, haijawahi kujengwa. Milioni 500 yako imepotea, ambayo unakatwa ushuru kwa uchungu. Lakini wewe mpiga kura, yule mkandarasi umeenda umemchagua, amekuwa mbunge. You elect him as the MP, as the senator. Inamaanisha sasa umempa nguvu aniue. You've given the guy power to kill me. Kwa sababu atasema kale kakijana kalikuwa anisumbua iko wapi? Kanyaga. Maliza, piga risasi. So you've empowered this person to finish me. So why should I continue showing you?
Where's the lie? I mean, Morara Kebaso just hit the nail on the head. You elect the ideal president. You give him members of parliament from the opposition, from different ethnic-based political parties, such that when he wants to nominate the persons into the cabinet, it is the members of parliament who again are tasked with vetting them, which they might say, we don't want so and so, give us so and so. The president ends up with incompetent persons who cannot help him steer this country towards the right direction. Oh, my country, Kenya. We have a long way to go. Kebaso just opened it so nicely, and that will take us ages. As long as we are embracing tribalism, as long as we are allowing these politicians to use us as their political capital, we are doomed. What's your take on this? Give me your comment in the comment section below. If you love content of this nature and you're watching from our YouTube channel, kindly subscribe and press the notification button so anytime that we are live or we upload content of this nature, you'll be the very first person to be notified. Ahmed Khalif is my name for the Unscripted Talks here in DURB Radio. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Kwa timba kali za Afrika, DURB Radio ndio mpango mzima.